Hey! Ya, tauni kweli mjini jamani, mjini shule, yaani siamini kabisa, mimi naweza ngafanyiwa hivi eh? Hey, hapana hapana. Eh, jamani nadhulumiwa hivi hivi nikiona hivi hivi mimi nadhulumiwa shamba yangu eh? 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 Mzee kama mimi nafanywa hivyo eh?
Nimekuuliza mzee wangu, nilikuuliza vitu kama hivi kuna kuwaga na utapeli wa mashamba, ulaghai wa mashamba, na ukaniambia mimi kijana wangu siwezi kulaghaiwa.
Eh? Eh?
Unaona mambo kama haya mzee wangu kweli. Na angalia sasa
Sasa mjukuu wangu, niliuziwa shamba langu hapa na kijana wangu mwingine tu Derek hapa.
na bosi wangu. Ehe.
Tena niuza bei rahisi tu 400,000 peke yake.
Eh.
Wakati huo 400,000 alikuwa ni pesa nyingi pia tuhesabu.
Eh, kabisa.
Sasa alikuwa nimekuchukua uje hapo uniangalie mambo ya shamba yangu.
Na yaonekana maeneo haya zamani yalikuwa hayana watu wengi sana.
Uje. Alikuwa kuna watu wengi namna hii.
Eh.
Sasa mimi naona kufuate wewe, tuje hapa tuje tupime hii shamba nipate kujenga hapa.
Mm. Haina shida bosi wangu. Haina shida bosi wangu.
Hata wajukuu zangu pia nao kija kikao kiko roho nzuri, waone kwamba babu amenunua shamba.
Eh. Ah, hilo ni wazo zuri na pia ni jambo zuri kabisa katika maisha.
Hata kuna watu walikuwa wananidharau na wananiona mimi sina maana, siwezi hata kujenga, siwezi kununua shamba, lakini malengo yangu yamefika, amenunua shamba.
Eh. Ehe. Kweli bosi wangu. Mm. Asante sana bwana.
Unaona, ndio nikuchukue wewe nije na wewe hapa tuje tupime hii shamba nijenge hata nyumba hapa yangu.
Eh. Ehe. Lakini mzee wangu pia katika jambo ambalo kwamba huwa nalihofia sana mara nyingi utapeli. Sijui nyinyi mlikuwa mnanunua vipi?
Ah, mimi sijatapeliwa, mimi nimenunua kabisa hii.
Eh. Mm.
Mpaka kila kitu risiti niko nayo, kila kitu nimenunua kabisa.
Okay.
Tumeandikishana kila kitu.
Asante sana. Bosi wangu, naona tumefika hapa sehemu, naona hata huko mbele yetu hamna barabara na hapa naona tu ni msitu mzee wangu, sijui labda shamba lenyewe ni hili ama ni vipi?
Ndio mzee wangu. Shamba langu ni ile hapa.
Ehe.
Hii ndio shamba yangu yote hii.
Ehe.
Hata haina wasiwasi, hapa ni kwangu.
Eh.
Hii ni shamba yangu yote hii.
Kwa hiyo hata hapa tukipaki gari
Hakuna wasiwasi, hakuna shida yote hapa.
okay.
Ile eneo langu.
Sawa bosi wangu, basi nimekusikia, naomba tuteremke basi tuchukue vifaa kunionyesha utaratibu ambao kwamba unataka babu wangu.
Eneo langu. Hamna wasiwasi.
Sawa mzee wangu, nashukuru.
Haya, tushuke. Haya.
Haina haja ya kufunga huku ni mashambani.
Ah, hakuna mtu aleta shida yote hapa.
Ah, okay, sawa sawa bosi wangu.
Hili shamba yangu bwana.
Eh.
Shamba maridadi kabisa. Shamba langu zuri kabisa, umeliona?
Shamba langu zuri kabisa, umeliona?
Hii yote shamba yangu hii.
Ehe.
Yote hii shamba yangu hii. Wewe tu uje nifanyie kazi yangu hapa, upime tuone itafika wapi, itajenga vipi, tuendelee na maisha.
Eh. Lakini mzee wangu, kuna hofu kidogo ambayo kwamba inanipa, wajua kila shamba huwaga lina utaratibu wake.
Wewe hofu ya nini? Nimekuleta ufanye kazi hapa bwana. Wewe nipimie hapa nijue namna gani. Sio na hofu. Mali yangu hii, unakuwa na hofu ya nini?
Sasa mwanzo unaanzia wapi mzee wangu? Kwa sababu
Mwanzo hapa kwenda hivi yote, unaona hiyo?
eh.
Mpaka huko. Yote hiyo mali yangu hiyo. Yote ni yangu hiyo. Yote yangu hiyo.
Okay, yani hata siku ile wakati mnauziana hakuna utaratibu ambao kwamba yani hata kwa kuweka kitu cha kuonyesha kwamba hapa ndo inaanza. Je, ikiwa sehemu hii itakuwa imeanza katikati ya barabara?
Ah, hakuna, hii ni yangu babu, hakuna mambo yote ya kuonyeshana. Tuonyeshane nini na shamba nishauziwa? Hii ni shamba yangu bwana.
Ah! Mzee wangu, sasa hapa unanipa kazi ngumu ya kuweza kufanya kazi na wewe, kwa sababu mimi siku zote ninapotaka kufanya kazi huwa mara nyingi naenda na vile vipimo vilivyowekwa na sheria. Ukiniambia hapa kuna sehemu ambapo kwamba tunaanzia hapa, kuna alama ambapo kwamba inaanza hapa, mzee wangu, ili tuanze utaratibu kwamba nikuonyeshe kwamba sasa ukinionyesha hivi sawa na unaonyesha msituni mzee.
Unaona sasa? Hii ndio shamba hii sasa.
Naam bosi wangu. Ehe.
Hii ndio shamba hii yote.
Eh.
Sasa hapa hakuna wasiwasi hapo. Ukiingia hapa wewe ukifanya kazi yako, mimi nianze ujenzi mara moja nione kuko vipi.
Eh. Je, ikiwa itakuwa kama nitajenga nyumba hii iwe katikati ya barabara mzee wangu itakuwaje?
Hakuna barabara hii nyumba hapa ni kwangu, nakwambia mjukuu. Hapa hii ni yangu, mali yangu. Sawa?
Okay.
Wale sikutie wasiwasi.
Ah!
Siweke wasiwasi kabisa.
Kuna kitu kimoja naomba nikuulize babu yangu. Labda beacon ziko wapi ambazo za kwanza?
Beacon ni nini? Beacon sijui biliki sijui kitu gani za nini? Iko wapi?
Kila shamba linakuwaga na beacon mzee wangu.
Beacon ni nini?
Beacon ni alama ambazo kwamba zinaonyesha mipaka ya shamba yako.
Na si ndio hii nakwambia ni shamba yangu hii.
Sasa hapa unanionyesha kwa njia ya kutumia tu vidole hii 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 hii. Tutafanya kazi namna gani mzee wangu?
Mimi hiyo sielewi kabisa. Sijaonyesha hizo vitu.
Sasa hapa tutapata shida mzee wangu, kwa sababu hata sasa hivi ukija sasa hivi beacon inaonyesha kwamba usije kuingia katika shamba la mtu na wala wao usije wakachukua la mtu. Sasa itakuwaje ikiwa wewe unanionyesha tu kuanzia hapa ni shamba langu tu namna hii, alafu tuanze kufanya kazi?
Sasa hapo hapo umenichanganya.
Sasa dada, pesa zote ambazo ulikuwa ukinitumia ndio hii shamba, eh? Shamba yenyewe ndio hii nishanunua.
Mashallah.
Ona. Watu wengi sana walikuwa wakigombania, yaani kuipata ni bahati ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mashallah.
Ona. Sasa sijui una mpango mgani kujenga ama nini? Ngoja kwanza dada.
Mazingira yenyewe nayaona mazuri sana.
Nzuri ndio, ngoja kwanza. Gari ni ya nani? Mbona kama watu wanatafuta?
Sielewi, maana wewe ndio unafaa nikuulize wewe. Gari la nani hilo? Shamba limo la nani shambani?
Ngoja kwanza, ngoja twende kwanza tukawaangalie. Maanake watu wanatafuta ugomvi.
Watu wengine wanapenda sana kusumbua
Majirani wengine wanatafuta ugomvi sana.
jamani.
Ngoja.
Umenunua shamba kwa pesa yako, ndani unapata watu wamesimama ndani.
Nyewe wazee, habari zenyu?
Sema sema kijana. Mzuri mzuri.
Mnafanya nini mashambani kwa watu?
Hapa ni shamba kwangu.
Unajua ile shamba la nani?
Hii shamba ni yangu.
We baba, eti shamba la kwako hili?
Mali yangu kabisa hii. Hii ni mali yangu, nimenunua tokea mwaka 2003.
Toka lini? Toka lini
Nimenunua hii shamba. Wewe umenunua lini hii shamba?
Mbona nimenunua mwaka jana hii shamba?
Sasa mwaka jana na mwaka 2003 ni wapi?
Naomba niulize, kuna tatizo gani?
Mzee ngoja kwanza. Mzee ngoja, hapa nakwambia leo ni kama sijatembea na panga langu. Kungekufa mtu. Mnajua shamba nyinyi?
Kufa namna gani? Shamba ni yangu hii.
Mzee wajua he.
Nilinunua mali yangu.
Mzee wangu,
Sema sema engineer.
mashamba huwa yana utata. Ndio maana nikauliza mara ya kwanza, mzee wangu, hapa katika shamba lako umejipanga vipi? Kuna alama zipi zile ambazo kwamba zenye kuonyesha shamba ni lako?
Hii ni shamba yangu kama nilivyokuambia, waona kuanzia ule mti mpaka huko juu yote ni shamba yangu.
Ili shamba mzee, sikiza, ili shamba ni la kwangu na dada yangu. Sasa sikia.
Nitajuaje la kwako na dada yako na mimi nina kila kitu?
Vipi, kitu gani inaonyesha kwamba hii shamba ni ya kwako?
Mimi niko na kila kitu changu.
Hebu niwaulize swali moja, kila moja ana document ya hili shamba?
Ndio tunayo.
Niko nazo. Niko nazo zote mimi pia.
Tunayo.
Kila kitu niko nacho, niliuziwa halali kabisa.
Dada, ulibeba title deed za hizi shamba?
Ndio nilibeba kaka.
Haya, toa.
Mzee, unasikia watu wanataja nini? Wanataja nini?
Title deed.
Uko nayo?
Niko nayo.
Haya babu, hebu naomba tuone
Niko nayo.
Hii hapa.
ili tuweze kuondoa huu mzozo ndugu zangu, kwa sababu
Ya kwetu hii hapa.
Niko nayo.
Mbona ya kwangu hii hapa?
Kwetu hii hapa. Hii. Hii. Ni akina nani?
bosi wangu, naomba na wewe, nimeona hawa wa vijana wako na title deed. Please, naweza nikaona na ya kwako
Yangu niko nayo. Niko nayo.
kweli ni ndogo kiasi gani mzee wangu, ambako hata umeitafuta?
Nilibeba.
Mzee, toa title deed.
Nilibeba. Nilibeba yangu.
La ilaha illallah.
Hebu
Ngoja ngoja kufungulia.
Title deed wakunja hivyo.
Ndio hii.
Subhanallah.
Ha?
Mungu wangu, mzee wangu, kuna document kama hii ya title deed ambayo tumeiona kwa huyu dada. Je, hii amekwambia iko wapi?
Si ndio hii yangu?
Wewe mzee wangu, hapa tayari kuna mushkeli
Sababu wewe usiongopee mambo mengine hata matani.
Aha.
mzee wangu, kutokamana na hizi karatasi ambazo kwamba nimeziona mbili ya hawa akina dada na huyu kijana, kuna tofauti kubwa mzee wangu.
Ndio. Ya nini tena tofauti?
Mzee, hauoni haya ni maandishi tu ya kuambiwa kwamba umelipa shilingi 400,000. Je, tunaweza tukampata hata huyu mtu kajaribu kidogo, tujaribu kwa njia ya simu?
Huyo.
Hii namba aliyoiandika hapa ni ya yule ambaye kwamba aliyekuuzia?
Ndio hiyo hiyo kabisa. Ndio hiyo, ndio hiyo namba yake.
Wacha no, hebu tujaribu kumpigia huyu tuone kama tunaweza tukampata, tumuulize maswali mawili matatu ili tuone.
Hapatikani kwa sasa.
Ha?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Unasikia mzee?
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Eh. Ah, ah, eh, eh.
Unaona
Sorry, the mobile subscriber cannot.
Eh. Eh.
mzee wangu?
Eh.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Eh. Ah, ah,
Hapa mzee,
Yaani umetapeliwa namna hiyo mimi?
hapa inaonekana huyu aliyekuuzia mzee wangu ni mtu ambaye kwamba tayari amejaribu kukuingiza katika hali ya mjini. Ha? Mzee, mzee wangu. Jamani.
Ya, tauni kweli mjini jamani. Mjini shule. Yaani siamini kabisa. Mimi naweza nikafanywa hivi? Eh? Hapana, hapana. Jamani. Nadhulumiwa hivi hivi nikiona. Hivi hivi mimi nadhulumiwa shamba yangu. Eh?
Mzee wangu, mzee bosi wangu, naomba usijali.
Hapana.
Hakika nilikuuliza swali kama hili.
Mzee kama mimi nafanywa hivyo?
Ndio nimekuuliza mzee wangu. Nilikuuliza vitu kama hivi kuna kuwaga na utapeli wa mashamba, ulaghai wa mashamba, na ukaniambia mimi kijana wangu siwezi kulaghaiwa. Unaona mambo kama haya? Mzee wangu, kweli. Na angalia sasa. Sasa tabu nyingi.
Jamani, kuna nini?
Mzee.
Ana pressure ama?
Si pressure ndio hivyo sasa, hizi ni mambo ya pressure kwa sababu moyo lazima utakuwa umeshtuka tu. Mzee wangu, bosi wangu. Bosi wangu, bosi wangu. Hebu amka kidogo. Hebu amka. Hebu amka. Hebu amka.
Mzee.
Uko sawa mzee wangu?
Mzee. Mzee uko sawa?
Uko sawa? Uko sawa? Ngoja, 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 ngoja.
Mzee.
Yataisha mzee wangu, yataisha haya. Yataisha. Vitu hivi hufanyika. Vitu hivi vinafanyika na ni mara nyingi watu huwa wanalaghaiwa, sio wewe tu. Zitaisha tu mzee wangu, usijali. Sawa mzee? Zitaisha. Sawa. Hebu twendeni sehemu ambapo kama yenye baridi kidogo. Njoo mzee wangu. Yataisha haya. Msijali jamani. Poleni katika swala kama hili ndugu zangu.
Ningalijua wala nisingekubali mimi maneno ya kununua shamba hivi hivi.
Hili tukio lililotokea watu wengi wanalaghaiwa mzee wangu. Lakini nakuomba uwe makini wakati mwingine. Lakini umakini huu nataka nikuambie vipi? Mimi naomba kwamba nikuelekeze katika ofisi zenye kuhusika na masuala ya ardhi.
Mambo ya shamba basi, mambo ya shamba basi kabisa.
Kuna utaratibu ambao kwamba unahitajika ni mzuri, nitakuelekeza, sitokuacha. Hapo linunua ukiwa peke yako, lakini upande huu ambao kwamba mimi nakuelekeza.
Mimi hapana. Mimi sitaki, nimekwambia. Mimi basi nimesema mambo ya shamba basi.
Lakini usijali, tutazungumza wakati utakapokuwa umetimiza akili yako.
Kijana, kijana, tuache hayo maneno kabisa.
Na sasa hivi nakuomba pia upumzike na ukubali kwamba hili shamba haliko katika miliki yako, na kuanzia sasa mimi nimekuacha mzee wangu, bosi wangu, mimi nimekuacha.
Tuache kijana. Ndio hiyo, tuache kabisa hayo maneno. Tuache hayo maneno.
Lakini siku nyingine ukiwa na fikra kama hiyo, naomba unitafute na mimi nitakuelekeza katika sehemu sahihi ya kuweza kununua ardhi. Sawa mzee wangu? Hata wenzetu bwana.
Hata
Usijali mzee wangu.
nimeona uliambiwa usipofunzwa na ulimwengu utafunzwa na watu.
Lakini nimekwambia iwapo utakuwa na fikra tena ya kutafuta ardhi, naomba unione. Niko na rafiki yangu ambao kwamba wao hawamo kwenye mitandao.
Hapana, mimi sijaamini tena vile nilivyofanyiwa.
Usijali mzee wangu. Mimi nakwambia kuna kampuni ziko ambazo kwamba hazina matatizo babu yangu.
Sijaamini mimi, sijaamini, sijaamini.
Usijali. Usijali, usijali mzee wangu. Usijali mzee wangu. Usijali. Usijali.
Halo babu, uko wapi babu?
Babu niko hapa, umefika sehemu gani?
Wapi sasa, wapi?
Niko hapa juu katika first floor. Halo, nimekuona.
Aha.
Wacha nije nikupokee babu.
Kuja.
Sawa sawa bosi wangu.
Babu.
Bosi wangu.
Niambie mjukuu wangu.
Salama, vipi hali yako?
Safi bwana, vipi hali?
Mzima.
Salama salama.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Naona umejikakamua mpaka umefika huko.
Bwana nimefika bwana. Nimefika sasa.
Karibu sana.
Nataka unionyeshe kabisa hiyo ofisi nijue kuko vipi.
Usijali, leo ndo umeshafika.
Aha.
Ndio maana nilikwambia sio mbali na maeneo ambayo kama nilikuwa nimekuelekeza. Ukifika tu pale katika, ukishapita Naivas, Naivas ni mbali.
Aha.
Unakuja mpaka hapa Clean Shade.
Ndio.
Babu yangu,
Niambie mjukuu wangu.
Naona tumeshafika katika ofisi niliyokuwa na kuelekeza.
Ndio hiyo ofisi sasa.
Ofisi yenyewe ndio hii.
Okay.
Karibu sana.
Haya.
Jisikie huru.
Haya.
Sio kama kule ambako ulikuwa haukukaribishwa hata kwenye ofisi.
Hata ofisi yao maridadi kabisa. Maridadi kabisa.
Karibu sana. Karibu sana.
Ofisi maridadi sana.
Karibu sana.
Yes, karibuni sana.
Ah, tunakaribia.
Asante sana. Huyu ni mgeni wetu, ametutembelea. Kwa kweli huyu mgeni alipata matatizo na ameeleza, nimejaribu kumnasihi kwamba afiki katika hizi ofisi zetu. Kwa hiyo huyu ni mgeni wetu kwa sasa.
Karibuni, karibuni.
Anaitwa Mzee Mashuhuri, na Mzee Mashuhuri huyu anaitwa Dada Ima.
Aha. Karibu sana.
Ah, asante, asante.
Jisikie nyumbani.
Asante.
Mimi nitawacha kidogo mfanye mazungumzo ama mpaka lazima niwepo.
Uweza keti pia.
Hiyo ofisi nzuri sana.
Karibu
Usiwe na uoga.
Hapa ni pazuri bwana.
Haya. Karibuni sana Elsima Properties Africa. Karibu sana Mzee Mashuhuri, pole kwa yote aliyokupata. Kwa kweli mambo ya mashamba si rahisi.
Ni kweli.
Tulivyoelezewa na contractor yaliyokupata, tulisema kweli pole. Na hisi uko mahali safe. Leo tutakupeleka through process ya kununua shamba ama kumiliki shamba ili next time ama wakati unataka kuinvest kama leo unajua jinsi ya kufuata utaratibu wa kununua shamba bila kutapeliwa.
Ndio. Mimi nimeshukuru kufika hapa na pia nimefurahia sana kuona hivi picha zilizoweka hapa za wale watu ambao wamekuja kwenye mashamba hapa. Naona pia mimi nitakuwa ni mmoja wao.
Kweli.
Nimependa mandhari yenu, naona ni mazuri. Kwa hiyo nimekuja pia kutafuta mambo ya shamba mimi hapa.
Karibu sana.
Sababu kule nilikokuwa nanunua shamba niliona nilichokiona na nilipata funzo, na sitaki niendelee ikiwa napata shida kila wakati. Alikuwa nimeamua kabisa sitaki tena mambo ya kununua mashamba.
Pole.
Lakini contractor aliponifahamisha akanielezea, nimeridhika roho yangu na nimesema ngoja nije hapa, nije niongee na nyinyi munipatie shamba.
Karibu sana.
Kuja hapa.
Karibu, karibu. So nitakupeleka kwa huu utaratibu ambao nimekueleza. Cha kwanza, wakati unanunua ama unataka kununua shamba, unafanya ile first step ambayo tunaita site visit.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaenda moja kwa moja mpaka mahali unauziwa shamba, ione pale ardhini, uende ukaione kweli ndio hii shamba ambayo ninauziwa ama ploti ambazo ninauziwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukishamaliza ukiwa pale shambani, hakikisha utaoneshwa beacons, kisha utaoneshwa kitu tunaita survey map, ili kwamba ujue hauziwi barabara ama hauziwi shule ya government.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo uzuri ya kukuwa na survey map kwa shambani, na pia kuonyeshwa beacons, ili beacons zinakuonyesha ukubwa ama boundary ya shamba yako.
Ndio, ndio.
And then after hapo hakikisha ile kampuni ambayo inakuuzia kila plot iko na title deed.
Ndio, ndio.
Na pia zile title deeds lazima ziwe ziko kwa jina ya ile kampuni ambayo inakuuzia.
Ndio kabisa. Ndio kabisa.
Ndio? Alafu sasa from there ndio sasa utatumia ile search ama utaondoka pale moja kwa moja uende kwa ile registry husika, uende ukafanye search ya ile title deed ambayo ile plot ambayo umechagua.
Ndio, ndio.
Alafu ukishapata hiyo search, then uko tayari kununua shamba. Yeah.
Okay.
Na pia ile kampuni, nisisahau, ile kampuni ambayo inakuuzia, kuna jinsi ambavyo umeweza jua kama ile kampuni kweli iko registered kulingana na sheria za Kenya. So ukitaka kujua unaenda kwa website yako ya eCitizen, una login, alafu unaangalia ile kampuni pale kama kweli ile kampuni iko registered under the laws of Kenya.
Ndio, ndio. Ndio.
Yeah, then from there unakuwa tayari kumiliki shamba. Pia unaweza kutupata online, na nilikuwa nawaambia unaweza search kampuni online ili ukajua kama ile kampuni kweli ni ya uhakiki.
Sasa nikitaka kuipata mimi nitaipata vipi? Nitaipata vipi?
Njoo nikuonyeshe hapa kwa
Kwani kwa simu siwezi kuipata?
Waweza kuipata kwa simu.
Kwa simu niipate kwa sababu mwenyewe pia niko na simu yangu.
Unaenda hapa kwa unafinya search, unaingia pale kwa eCitizen, unaingia una search, unaandika jina ya kampuni, alafu sasa hiyo ni ya Elsima Properties Africa, alafu kisha unaona
Ndio. Ndio.
Okay.
Imekuonyesha nini hapo?
Oh.
Elsima Properties is a company duly registered under the laws of Kenya.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndio unajua kwamba ile
Hiyo ndio nimeamini sasa hii kwamba ndo kampuni ina uhakika.
hivyo tu babu.
Kampuni hii ina uhakika, sio ile ya kurukaruka hivi kama ile ya kwanza ilionitapeli. Sitaki hata kuiona. Hii ina uhakika hii.
Pole sana babu.
Hii nimeikubali mimi, nimeikubali kabisa.
Haya, hii hapa yako. Haya.
Sasa mimi nataka nijue shamba nitapata shamba la ngapi na ngapi, linauzwa ngapi, nipate kujua na liko wapi, nipate kujua hiyo sehemu itakayonunua shamba hili.
Kweli kweli babu. Shamba ambazo tuko nazo ama ploti ambazo zipo kwa sasa, tuna project ambayo iko Kajiado Town, na iko mbali na Kajiado Town, iko about 20 minutes drive from Kajiado Town, mahali mzuri sana, mahali bomba.
Kajiado. Ndio.
Pale plot moja tunauza kwa shilingi 499,000 peke yake.
Naam. 500 hiyo bado moja.
Bado moja, yes. So ukinunua ploti mbili, kila moja 499,000 peke yake.
Okay. Sawa sawa, mimi nimeridhika, lakini sasa naitaka niipate hizo shamba zote mbili, nitachukua hizo. Sasa ninayo cash bwana, mimi kwa pesa naye ataniweza bwana.
Lakini mzee wangu, kabla hujatoa hujaona shamba, unataka kutoaje pesa pamoja?
Hii ni ofisi mmeiamini, ni ofisi na uhakika.
Hapana babu.
Eh?
Sisi huwa tupokei cash hapa ofisini.
Eh? Eh? Eh?
Kwanza huwa tunaambia mtu kumbuka ile process nilikuelekeza, uende ukaone shamba kwanza, kisha ukija hatutapokea pesa yako cash.
Ndio.
Ukisharidhika hizo processes zote, huwa tunatumia kitu unafanya ile kulipa na benki ama kulipa kutumia paybill.
Ndio. Ndio.
Hii inakusaidia wewe pia kuzuia utapeli, manake una trace ya vile ambavyo ulilipa hiyo pesa na ulilipa kwa nani.
Ndio. Oho.
Umeelewa babu eh?
Sasa hiyo haijakuwa shida.
Haya.
Hii pesa nitakaa nayo, sina shida.
Okay. Sawa.
Lakini hata hapa kwenye simu yangu na vijipesa kidogo.
Okay.
Na vijipesa kidogo hapa kwenye simu yangu.
Ah, okay.
Na vijipesa hapa naweza pia nikalipa deposit kama inawezekana, sio?
Sasa yawezekana, lakini kenye tutafanya babu, tutakuwekea, naona mnatamani sana kununua na sisi, tutakureservia zile ploti mbili ambazo umependa, lakini mwanzo tutakupatiana kwa mwelekezi wetu wa site visit ambaye ni Peter, then atakupeleka kule shambani, alafu mkirudi hapa utaweza kukusaidia kuweza kubook ile shamba yenye unataka.
Nikalipa kidogo. Ndio. Ndio. Sawa sawa sawa.
Sawa babu? Haya.
Sasa kilichobaki mzee wangu, mimi namuita Mr. Peter aje tuandamane moja kwa moja mpaka katika shamba tuliozungumza, ukachague shamba mzee wangu.
Sawa sawa, hamna wasiwasi.
Sasa mimi naomba nimwite, alafu tuandamane.
Hakuna wasiwasi.
Sisi naona tumeshaingia. Mr.
Babu
Peter ndio huyu.
Oh, vizuri vizuri, habari yako bwana?
salama salama sana babu.
Hali vipi bwana?
Salama.
Oh, wewe ndio Mr. Peter?
Mimi ndio Mr.
Oh.
Karibu sana.
Waswahili walisema kuchelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Katika mwana si wako.
Lakini hapa nimeona kuna mambo mazuri, ndio maana sitaki kutoka mpaka nipate jibu sahihi hapa.
Jibu utapewa.
Kweli babu.
Ndio ndio.
Nafikiri umepewa kadhaa.
Nimepewa maneno mazuri sana, ameniingia kwenye akili. Sasa ala sina wasiwasi wa dunia.
Karibu sana baba.
Haya, kweli sana babu. Sasa ndio huyu Mr. Peter ambaye nilikuwa nakuelezea. Sasa yeye ndiye atakupeleka shambani ukiwa na contractor ili ukaweze kuhakiki zile vitu ambazo nimekufunza kuangalia kwa process yako ya kumiliki shamba.
Ndio ndio. Ndio. Nitafurahia sana.
So atakuonyesha ile survey map, akuonyeshe plots zimejipangaje, usimame kwa beacons ili ukaweze kuona.
Nitafurahia sana.
Na ukiwa pale shambani babu, usiwe na haraka.
Ndio. Pole pole.
Pole pole tu, manake itasaidia sana. Unajua wakati shamba si ya mtu, anatakana na kuonesha mbio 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 anatoroka.
Upate kutoka alafu akukimbie.
Unaona ndio anaogopa watu neighbors wamuone, lakini
Sisi wazee wa zamani tunapenda kudanganywa sana. Unajua wazee wa zamani wanadanganywa.
sasa mimi nataka ukifika pale shambani usikuwe na haraka. Onyeshwa shamba kwa utaratibu, pole pole, ukisharidhika then utakuja hapa.
Okay, sawa.
Itakuwa hapa tukiwa sawa sawa babu.
Mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa.
Haya haya.
Sasa tuandamane
Twende baba.
Haya.
Haya.
Twende shambani. Basi tusisahau zile, nipatie hiyo mapu yangu. Sawa baba. Hii ni mapu ya shamba.
Haya. Hii eh?
Ukifika huko nitakuelezea zaidi kuhusu.
Oh, basi. Kama ndio hiyo, ni vizuri sana.
Haya, kwa heri babu yetu, onana.
Haya haya.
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 Sasa babu, hapa ndio mahali ambapo tunauza. Tuko na mashamba za 50 by 100 na kila shamba iko na title yake.
Ndio.
Na ili kumiliki shamba ama kununua shamba, lazima uhakikishe kwamba shamba iko na title deed. Ikuwe title yenyewe, shamba iko na title ambayo iko kwa jina ya kampuni.
Ndio.
Si mtu akuletee tu shamba tu akwambia hapa ndio kwangu. Hapana, lazima shamba ikuwe iko na title ya kampuni ambayo iko kwa jina ya kampuni, iko subdivided. Then lazima shamba ikuwe na beacon, ikuwe iko na boundaries. Unaambiwa pale na pale, hiyo ndio boundary yako ya shamba.
Okay.
Then unahitaji pia kuonyeshwa map yenye unakuleta kutoka kwa barabara inakuingiza mpaka mahali shamba yako iko.
Na hizo mikono zenyewe ni kama hizi, sio?
Ni kama hizi,
Beacons hizi nakuonyesha kila beacon.
Ndio hizi eh?
Oh.
Nataka kwanza nikulete kwa utaratibu ili nikufikishe mpaka mahali unapofaa kukua ili uamini kwamba shamba ni ya ukweli.
Ndio. Ina ya ukweli na uaminifu.
Ya, na hata nikikuonyesha hiyo yote uhakikishe umefanya search ya ile title ambayo nitakupatia kopi yake ili ufanye search.
Ndio.
So hizi hapa ni map ambazo zinaonyesha mahali shamba ilianzia. Sasa babu, tulianzia pale kwa barabara kule juu, pale juu pale Namanga Road, tukaingilia hapa, si ndio?
Ndio.
Tukashuka hivi tukateremka, tukateremka tukakuja tukafika mahali uliona ka town inaitwa Nkinyi. Tukashuka hivyo tukakuja mpaka mahali hapa, tukaingilia hapa.
Ndio.
Hapa ndio pale mahali tulisimama. Tukashuka hivi tukakuja tukapiga kona tukafika mahali hapa. Sasa shamba yetu ni hii yenye mahali iko hapa ndani hapa.
Ndio. Hapa hapa.
Hii ni kabla hii shamba haijakatakatwa.
Ndio.
Wakati tuli update map tarehe 8 mwezi wa 3 2024, na unaona iko na stamp ya survey map 2024. So tukaleta tuka update after tumenunua shamba na tumekatakata shamba tukai update. Ndio sasa hii shamba ndio hii vile vile tuko ile map mingine hivi ndivyo tu barabara iko. Tukateremka tukakuja ya mahali hapa tukateremka mpaka hapa. Hii ndio ile mahali ulikuwa unaona shamba ilikuwa haijakatakatwa ile. Hii sehemu hii ndio imekatakatwa. Lakini hivi sasa si unaona imekatakatwa.
Ndio.
So kumaanisha hii iko updated kwa government. So shamba yenyewe ndio hii mahali hapa tuko hapa. Sasa kwa sababu plots ndogo ndogo haziwezi toshea kwa map kama hii, inatolewa kitu inaitwa inset. Inset ndio hii map ya pili ya kuonyesha plot venye ziko. Na before nikupeleke kwa inset, wacha nikulete hapa pahali sehemu zenye inakaa. Ukiona hii pahali hapa ni search boundary, search boundaries, si ndio? Sasa hii town center inafikiriwa na kila barabara yenye iko hivi yote. Barabara yote utaionea huku, itakuja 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 mpaka itaingia kwa hii. Hii ndio mama yao sasa.
Ndio.
Hii barabara yetu sasa ndio hii inakuja hapa, na hata tuko karibu sana na town center. Ndio sababu. So hii ni wakati ya subdivision titles. So hii hapa unaiona registration yake, unaona map yenyewe, stamp ya survey map ya Kajiado. So hii ni ya 27 February 2025 na plot zenyewe ndio hizi. Vile tulivyokuja hivi, tukateremka hivi, tukaingia hapa, tukakuja tukasimamia hapa. Sasa hii tuko hapa mahali hapa ndani. Unaelewa?
Ndio.
Sasa hii tumesimama mahali hapa. So shamba yenyewe pale nataka sasa uniambie ni plot gani ungetaka kati ya hizi ili tuende tusimame kwa hiyo plot. So kuna hizi na hii na hii, hizi zote ni uniambie tu yenye unataka.
Hii hapa vipi?
Unataka hii ya kona?
Eh, ya kona hii.
Kama unataka hii ya kona iko pale, tutaenda tusimame hapo.
Sawa, hiyo ndo nataka ya kona hii.
Sawa sawa. Hii Sehemu nzuri sana, hata hewa yenyewe unaisikia.
Nasikia ni nzuri hata kuliko ya Nairobi.
Kwa sababu shamba yako iko pale.
Hapa mbele.
Iko hapa tu.
Okay.
Mahali karibu sana na lami. Hapo ukija hapa unaweza ishi ukalea mifugo yako hapa.
Na mimi vile napenda kufuga fuga mbuzi, ng'ombe. Ah, napenda sana mambo hayo.
Sehemu yenyewe sehemu imetulia, hakuna mambo mingi, Maji iko hapa.
Napenda sana. Nimeona.
Koni yako ndio hii hapa babu. Hii namba 7. Namba 7. Ukisimama hapa namba 7 nimeangalia hiyo side.
Hivyo.
Alafu hii ingine namba 6. Alafu hapa hivi ni barabara.
Okay.
Barabara ambayo inakuingiza kwako.
Oh, sawa sawa kabisa.
So ukitokea pale kwa gate unakuja mpaka kwako. Unaingia kwako.
Sawa kabisa.
Sasa beacon nyingine iko hapa babu. Hiyo ndio inaitwa beacon sasa.
Oh, hiyo ndio beacon. Ya plot ni nzuri, lakini sasa nimechukua hiyo moja, lakini naona nataka hizi mbili zaidi, nione kama nitajenga shule hapo na sehemu ya kucheza cheza watoto kidogo. Sasa sijui itakuwa vipi mambo yake hapo. Lakini plot iko sawa, nimeridhika kabisa roho yangu mimi. Wala hii haita wasiwasi. Nimeridhika kabisa.
Okay. Karibu sana babu. Sehemu hii ni sehemu nzuri kabisa.
Hamna wasiwasi.
Na ukitaka mbili tunaweza ongea, tutakupatia discount kidogo.
Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi.
Na kwa sababu ni sehemu nzuri na ni sehemu ambayo pia watu wanakuja kujenga hapa kwa sababu wale wengi washanunua hii sehemu yote.
Nimeona mimi mwenyewe kuambiwa na mimi
So ile imebaki hata ni hapa tu plot kidogo ndio zimebaki hapa.
Nimeiona mimi, nimeona kabisa. Nimeona.
So hata nimeona wewe ni mjanja sana.
Ah, mimi mtu wa town hata kama wale wasome hapa ndio wakae wana.
Unataka kujengea watu shule wakija wakute wewe unaanza kuokota maokoto.
Ni kweli, ni hivyo.
Karibu sana.
Haya, mimi pia nimeridhika. Hapo mimi sina wasiwasi tena.
Tutaelekea tu kwa ofisi, tutaenda tutafanya masikizano ndio uanze kulipia plot yako polepole.
Sawa, hakuna wasiwasi. Hakuna shida, hakuna shida. Nimeridhika kabisa na nyinyi.
Ulipe ukinunua cash, tunaanza transfer ya title kwa immediately na within wiki moja utakuwa na title yako.
Sawa, hakuna wasiwasi.
Kama unalipa polepole tutakupatia plani ya kulipa polepole, tukupatie na 50,000 na balance unalipa na miezi 16.
Hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi.